Bwana, mengi yanazungumzwa, lakini pia kuna panga tayari ambalo limeinuliwa juu.
Linafeka.
Ukitembea vibaya linakupitia. Usimuone Mutale anachacharika, jua kali
Jua kali mjini kaka.
mjini, jua ni kali.
Sana.
Usimuone Mutale anapambana, unajiuliza huyu ni Mutale ama ni Messi ama Lamine Yamal.
Kuna jambo anataka.
Jua ni kali ndugu yangu, moshi mweusi umetanda.
Sana. Kweli moshi kwenye sajili moshi mweusi kweli umetanda. Moja ya watu wanakuambia usikatishe uhai, usijikatishe uhai, tunashauriwa usikatishe uhai. Usikatishe mpaka muda wako ufike.
Haya,
Usijitose kwenye milima ya Tosa Maganga. Subiria muda wako.
ufike.
Kuna wachezaji pia wamefupisha maisha yao, hasa kwenye karia yao ya mpira, hasa kwenye vilabu hivi vikubwa. Mmoja ambaye anaenda kufupisha maisha yake ni Mwamba wa Lusaka, Chama Clatous. Chama ana hatihati, mguu mmoja ndani, mguu mmoja nje. Kuna mvutano unaendelea. Yanga huenda wakaachana na Mwamba wa Lusaka, Chama Clatous. Sasa Chama angekuwepo Simba, pengine maisha yake angekuwa marefu zaidi, sababu Simba angekuwa anaona aibu. Sasa Chama anacheza vizuri, ametukosea nini? Chama hii sasa hivi watu wamewaka na yeye angekuwa anang'aa. Tumpe miaka huyu legend huyu, gwiji huyu. Sasa ameenda upande wa Yanga, kule Yanga sasa hivi watu wanamkalia kikao. Kuna wako wanasema Chama bana asizibe nafasi za wachezaji tunawataka, aende. Maana haya anayofanya tunayajua, alishafanya hata Simba, kucheza sana dalili za jioni au dakika za jioni, kucheza sana ili kutengeneza mkataba. Kwa hiyo kuna mjadala unaendelea sasa hivi, it's either abaki au aende. Kwa hiyo kuna mchakato unafanyika. Chama ni mmoja wa wachezaji ambao huenda asisalie Yanga, Yanga wakachana naye. Kennedy Musonda pia, he is no longer. Kennedy Musonda he is no longer. Kina Mkude nimeshawataja hapa. Lakini issue inakuja kwa Chama
Hao ni hapa sasa umetaja wachezaji wa kimataifa na wa ndani mmoja.
na wa ndani.
Wa kimataifa ni wangapi ambao wako katika moshi mweusi?
Wa kimataifa wengine wanaenda ya Kwasi Atuhola, jeshi. Jeshi pia kwenye hilo panga. Panga hilo linamfeka pia jeshi. Moja ya mafullback bora kwa kutokea aliokuja kwenye nchi yetu, alafu injury imekatisha sana maisha.
Lakini msimu ukikatika atakuwa bado na mkataba wa mwaka mmoja, aliongeza miaka miwili
Hawashindwi kuachana naye ili kuongeza fullback mwingine wa kulia, kwa sababu amekuwa na hizo injury za mara kwa mara, na ikitokea amebaki basi ni kwa ajili labda pengine ya kumaliza mkataba, ama kama ameapprove kwamba ana uwezo wa kuendelea kubaki.
kwa mara.
Lakini wakati huo pia Clement Mzize na Stephane Aziz Ki kweli safari yao ya kuondoka ipo, na Clement ana ofa nyingi zaidi hadi za Ulaya, Ufaransa huko. Aziz Ki tayari mambo yameshakuwa sawa mpaka sasa hivi. Kuna hao Wydad, lakini kuna hao Al Ittihad Tripoli ya Libya, nao wanamtaka, na Al Ittihad ameweka mzigo haswa. Taarifa zinasema ndio timu ambayo anaweza akaenda. Unajua Rulani Mokwena alikuwa anamhitaji Stephane Aziz Ki pamoja na Clement Mzize. Rulani Mokwena naye shughuli si hamna. Kwa hiyo lazima waangalie utaratibu mwingine. Na ofa zilifika mezani za kutosha. Kwa hiyo kuna wachezaji wataondoka. Na hapa ndo nikasema kwamba Chama Clatous kule alikoenda alijua anaenda kushine na kupata maisha, lakini hajafanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu hajafika mbali kimataifa. Kule alikopazoea yeye kwenda robo finali nyingi hakwenda. Sasa hivi wanapambana na ligi kuu pamoja na CRDB Federation Cup. Wakati huo kuna mjadala kwamba abaki au asibaki.
Umetaja hapo listi ya wachezaji na Yanga wako katika project ya kufanikiwa zaidi kimataifa.
Yes. Yeah.
Awali ulianza na project ya kurudisha makali yao katika ligi mara baada ya misimu minne kutofanikiwa kutoa ubingwa wa ligi. Project ya mataji ya ndani imewalipa, wamebeba kombe mara tatu mfululizo, lakini hivi sasa wanatengeneza project ya kufanikiwa katika kimataifa. Kuondoka wachezaji hawa ambao umewataja, au ukitoa Kennedy Musonda, Chama ambao pia wamekuwa hawapati nafasi sana katika msimu huu, hapa namzungumzia Mzize pamoja na Aziz Ki. Hii inaweza ikaharibu project yao katika michuano ya kimataifa,
Unajua kuna wakati
kwa sababu wanasema usajili bora ni kubakisha wachezaji wako wa ndani, wale wanajeshi wako wa ndani ndio usajili bora.
kabisa kabisa. Yeah.
Kwanza bakisha hawa, afu kisha ongeza wengine waje waongeze nguvu.
Yaani Yanga sasa hivi ambacho hawakitaki ni kurudi kule alikotoka za mabakuli.
Huko ndiko ambako hawatai, kwa sababu alisota. Simba anachukua misimu minne mfululizo, Yanga anaangalia tu mnyama anafanya yake, sijui unanielewa. Kwa hiyo katika yale maisha magumu Yanga hawataki kurudi huko. Sasa kitakachofanyika lazima wakubali, wanasema trust process. Lazima ukubali sasa process ya au michakato ya mabadiliko. Kuna wakati ukitaka kufanikiwa zaidi lazima pia ufanye reshuffle ya kikosi. Sasa reshuffle ya kikosi, je, unaondoa wachezaji muhimu ama unaleta wachezaji muhimu zaidi ya hao ama inakuwaje? Sababu wanaweza wakaja na usajili ni gambling, wakaja wakawa muhimu na bora sana huko walikotoka, wakashindwa kuadopt kwa haraka na wakashindwa kuibeba Yanga. Sasa huwezi kuwazuia wachezaji kuondoka kwa muda wote, mtu ameshakupa vitu. Mfano mtu kama Aziz Ki hadaiwi chochote sasa na Yanga, sio? Lakini ana ofa hizo. Una Mzize ameshatakiwa na ofa nyingi sana. Kwa hiyo lazima ukubali kuwaachia, alafu ujenge timu pia, kwa sababu Yanga faida walionao ni kuwa na engineer Hersi Said. Yaani Young Africans wakiwa na engineer hawajawahi kufeli hasa katika kusajili. Atafeli wachezaji wawili watatu, lakini mwisho wa siku bado Yanga watakuwa strong kwa ajili wanaendelea kukeep wachezaji wao. Mfano, mtu kama Pacome Zouzoua ameshaongeza mkataba miaka miwili. Max Nzengeli still ataendelea kuwa pale. Kwa hiyo utaona bado wachezaji wao watakuwa pale. Dube tayari yuko pale bado, wanaendelea kuboresha sasa kuangalia. Yanga wamekita kambi pia kumtaka Girumugisha, unajua
Kutokea Al Hilal.
Al Hilal, na Yanga wana mashirikiano mazuri sana na Florence Ibenge. Kwa hiyo hata yule Girumugisha yule yeye mwenyewe anatamani kuja kucheza ligi ya Tanzania, anatamani kucheza club kubwa kama Simba na Yanga. Kwa naambiwa moja ya plani ya Yanga ni kumpata Girumugisha kwa ajili ya project yao. Lakini pia Gilberto yule nyota ambaye amefanya vizuri akiwa na Petro de Luanda pale Angola. Lakini pia wanatajwa wachezaji wengi kina Soana wengine wengi kweli kweli. Kwa sioni kama Yanga watafeli as long as engineer yuko pale. Labda engineer abwage. Engineer akibwaga ndo hautaona mtu mwenye uchu. Unajua kuwa na mtu wa mpira, engineer ni mtu wa mpira, alafu kingine ana uchu wa mafanikio, yani tamaa ya mafanikio, alafu hataki kuona manyanyaso, timu yake inarejea kwenye manyanyaso. Kwa hiyo kama engineer yupo, sioni Yanga wakitetereka hivyo. Zaidi ni kuboresha kikosi chao na kupata benchi la ufundi lililo imara, kwa sababu nimeambiwa pia huenda wakachana na kocha Hamid Miloud, kwa sababu wanaona kwenye project ya kimataifa hata wafiti zaidi. Kwa hicho ndicho ambacho kinafanyika kwa sasa.
Umetua kwa Girumugisha.
Girumugisha tari.
Na mkataba wake ukoje kule?
Girumugisha na mkataba, lakini mazungumzo huwa yanafanyika. Haijalishi una mkataba, kama Siji Poko ametoka pale, yuko pale Black Stars na hata namba hapati mara kwa mara. Siji Poko ambaye Simba alikuwa anamtaka, inawezekana, it's possible, anything can happen. Simba baada zimefumuka huko kwamba wana Simba wanahangaika na Mabululu, Cristovao, Paciência. Ndio hapo tukatoka kuongea hapa, Mabululu kweli ni striker, age yake kweli inaenda, lakini bado ni mbweha nje ya 18.
Mshambuliaji huyo.
Lakini mzigo wa kumpatia Mabululu wanao, kwa sababu Al Ahli Tripoli ya Libya waliweka bilioni 4 wakachukua ile chuma.
Walivunja mzigo, na kipindi kile kabla ya kwenda kule Simba nao walikuwa wananyatia saini yake.
Simba walianza, lakini baadaye wakaja akazipata kwamba Mabululu bilioni 4. Na hiyo bilioni 4 ukienda ndio kikosi ya Simba waliosajili msimu huu. Hata hazifiki hizo bilioni 4, hata hazifiki.
Na hiyo bilioni 4 si bajeti ya mwaka mzima hiyo. Bajeti ya timu.
Ndio.
Ukifanyia usajili maana yake msimu ujao mnasafiri kwa basi.
Kwa hiyo ni of course ni kweli ni striker mzuri mzuri haswa, kwa sababu sasa hivi tuna shida ya kuwa na mastriker pia Afrika, sio tu Afrika, duniani kote. Lakini huo mzigo wa kumpata Mabululu is another issue. Lakini wakati huo pia stories zinakuja kwamba mchezaji mmoja mkubwa ataenda Yanga, ziko mjini zinatambaa.
Sio Komoe na Soa. Kutoka
Anayetajwa ni huyo Mpanzu, na kuna watu walikuwa wameshamkataa wakasema anazurura kule Bunju.
David Pasco.
Sasa hivi anawasha moto, naanza natengeneza propaganda Lusajo.
David Pasco kabla hajakwenda huko kwa Mpanzu. Simba Sokomae na Jonathan Sowah wapeleke mzigo pale Singida.
Wako mai vipi bana yule mchezaji yule, anything can happen bana, tushaongea.
Singida ngoja.
Singida si wamekana
Mabululu umesema kwamba dau lake linazidi bilioni 4, lakini Singida alizungumza na tulizungumza hapa na afisa habari wao Masanza alisema kwamba timu inayomtaka Jonathan Sowah iweke bilioni 1 hapa mezani wanamchukua.
US bilioni 1. Yaani ni
Sasa si bora utoe bilioni 1 kwa Singida umpate Jonathan Sowah ambaye ameonyesha ameingia katika duru ya pili magoli mangapi hivi sasa?
sasa
11.
na yes shapiga.
Magoli 11 na ndiye mfungaji bora katika duru ya pili.
Sasa huyo si tayari Yanga wameweka pale ngumu.
Sasa kama nusu msimu magoli 11, maana yake angeanza msimu hivi sasa angekuwa na 20 plus.
Kuna shida gani? Ni mshambuliaji mzuri, of course. Ni mshambuliaji mzuri sana Soa.
Kwa hiyo Simba wakomae.
Kwa Soa wao wenyewe Simba wanajua mguu ndani mguu nje kwa Yanga Afrika.
Kwa wawezi wakapambana kumtafuta mtu ambaye tayari ana vinasaba na muda wote lolote linaweza likatokea. Wawezi wakapoteza tena huo muda. Ya, washachunguza, wanafikiri wamekaa pale tu babu. Watu wanaangalia.